Mungu mwenyewe aliona ni vyema kwa upendo wake akamtoa Yesu Kristo ili afe kwa ajili yetu. Sasa hicho kifo ndio ninakwenda kukiongelea. Kwa nini alikufa na kwa kufa kwake nini inasaidia nini? Kwa nini asitumie njia nyingine? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini atumie njia ya kifo?
Amen.
Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Huwa napenda kusisitiza, nasema mshahara wa dhambi sio kuomba sana, mshahara wa dhambi sio kutoa sadaka sana, mshahara wa dhambi sio kuhudhuria makongamano sana, mshahara wa dhambi sio kutenda mema sana, mshahara wa dhambi sio chochote kile. Lakini Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo pasipo mauti hakuna msamaha wa dhambi, pasipo mauti hakuna kushinda dhambi, pasipo mauti hakuna chochote kinachoweza kuwezekana katika kitu kinaitwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninaposema kifo cha Yesu, kitu cha kwanza, kifo hiki kinatuhakikishia msamaha wa dhambi, kwa sababu Yesu ndiye alikufa kwa ajili yetu. Maanake kwa sababu sisi tayari tulikuwa ni wadhambi na kwa sababu kusoma kitabu cha Warumi kinasema watu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.